Profesa Alex Mrema ni mdogo wake Mheshimiwa Mrema. Tumekutana jana jioni kujaribisha kuratibu taratibu wa mazishi, na tumekubaliana kifamilia kwamba mwili tutasafirisha Jumatano, ila mazishi yatafanyika Alhamisi huko Kiraracha Marangu Moshi, kijijini alikozaliwa Mheshimiwa Mrema.
Labda tunaweza kujua kitu gani, ugonjwa gani au kitu gani ambacho kimefanya baba yetu aweze, maana ambayo ipo Muhimbili, lakini hatujajua, labda kwa wananchi pia walitamani kufahamu baba yetu alikuwa anaumwa na nini au alikuwa anaugua muda gani.
Baba yetu alipatwa na tatizo tarehe 15, ghafla akapelekwa Muhimbili, lakini tatizo hasa lilikuwa ni pafu moja hivi. Alienda ametibiwa pale, amekaa mpaka tarehe 21 nafikiri mlivyosikia msiba. Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni mapafu.
Mwenye swali?
Ya, swali lipo ratiba ya hiyo Jumatano, kwa maana ibada
Kuhusu Jumatano, ibada itafanyikia kwenye kanisa la hapa Salasala hapa, kanisa la Katoliki, na hapo ndo tutaaga mwili. Tutausafirisha hadi Moshi siku ya Alhamisi. Sorry, sio Alhamisi, Jumatano. Tunaga Jumatano hapa Salasala kusafirisha usiku mazishi kwenda Moshi. Mazishi yatafanyika Marangu Kiraracha siku ya Alhamisi.
Muda wa ibada labda.
Tunaweza kujua.
Ratiba ndogo ifanyikia nyumbani.
Ratiba itafanyika Marangu huko kama ilivyo desturi ya Wakristo. Mheshimiwa ni Mkatoliki, kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na mapadre wa huko, kwa hiyo wana hizo taarifa. Kwa hiyo tutafanya ibada pale nyumbani na vitu vingine kadhalika, na pia tutatoa heshima za mwisho pale kwa ndugu za kabla mazishi.
Tunaweza kujua baba yetu labda aliacha watoto wangapi au
Kwa kweli hilo swali kwa sababu siwezi kulijibu. Sawa. Swali.
Bado hii ya hapa nyumbani hatujaelewa.
Ratiba, yani ibada inaanza saa ngapi baba?
Hapa iliyopo Dar es Salaam.
Ratiba.
Kwa kweli ratiba namna hiyo bado. Kuna kikao tena baadaye saa 10 leo kuangalia tumefikia wapi kwenye maandalizi yetu. Ukitaka ratiba kamili labda kesho hivi ndio unaweza upate uhalisia wa ratiba exact. Maana kuna vitu tumepanga hatujajua tumefanikiwa kiasi gani. Ila kamati itakutana leo jioni saa 10 kuona maendeleo ya huo utayarishaji.
Asante sana baba.
Kwa hiyo ratiba, uhalisia wa ratiba utakuja baadaye kufuatana na maendeleo tunavyopata, tunavyofanya mambo yetu.
Okay. Samahani, marehemu alikuwa katika nafasi mbalimbali serikalini huko nyuma, na tunataka kufahamu kwa sasa hivi serikali inahusika vipi pengine ama inachangia vipi katika mazishi haya?
Kwa serikali ametuambia tupange mambo yetu kama ilivyo. Kama tutahitaji msaada tutawaambia. Amekuja mkuu wa mkoa hapa, ametoa pole zake. Amekuja msajili wa vyama vya siasa, ametoa pole zake. Lakini wako na sisi bega kwa bega kutusaidia kwenye huu msiba. Lakini tukiwa kama familia ni wajibu wetu kupanga ratiba. Tukiwa na shida tutawaeleza labda tusaidie hivi na hivi. Na wao wako tayari, wametuhakikishia kwamba wako tayari kutusaidia kwa lolote.